Yo everybody, this is your boy Mushiri Nyaga out Sharo Films mazee, na vile mnajua this is Artistic Limelight Thursday. Leo nimejichaka kwa street nikapatana na msanii mmoja, msanii anaitwa ktrues Talent Kuruka, au sio watu wangu? Na kama vile si ufanya, tunajichaka kwenye studio jo, tunasikiza kutoka kwa ktrues mwenyewe. Karibuni jo, join me in our studios mazee. Kaboom! First thing first mazee, karibu sana jo kwa hizi studio zetu vile ziko zichukue hivyo. Tumekukaribisha hapa cause tunataka utumie hii platform kwa kucreate bond yako na fan base yako, unacheki?
Yeah. Yeah.
So vile utajiachilia hapo ndo itadetermine vile wale wasi walikuwa wakujui pia watakuchukuaje, unacheki?
Yeah.
So I want you to take like 10 minutes to interact with your fan base, au sio? So ktrues, kwanza ningetaka uambie wasi ktrues ni nani kwanza?
Oya, vipi vipi watu wangu, hapa ni ktrues, Summer Maker wa Embu. Mi ni msanii nafanya gengeton, lakini mi naweza fanya nami naweza fanya mziki yoyote tu. Ukikuja na yako pia utafanya, si ati nini.
So ktrues, eh? Ilikuwaje hiyo jina ktrues kwanza? Ilitokaje?
Manze sasa unajua K ni jina yangu eh.
K, eh? K ni from your name. I can guess Kevo.
Eh, Kevo.
Hey, makevo na kwa wamechoma picha. Hey, ni sawa tu eh.
Sio mimi jo, mi niko fiti. Alafu hii ingine Truth ni sasa unajua mi ni msem true.
Oh, wewe ni msee wa ukweli yani.
Eh, ka ni mziki mi nawajenga kitu freshi.
So tell us eh? Uligunduaje kuwa unaweza imba?
Hii story manze ilianzanga tangu nikiwa Reima manze, si unacheki?
Eh.
Unacheki kuna huyu msee huyu Meja.
Eh, Meja. Mzee wa Tambla.
Ah, si mimi si unacheki mi mangoma zake nilikuwa nazitambua vibaya sana, so nilikuwa na bado niko daru, mi nachonga mistari ya ngoma zake.
Eh. Eh.
So mimi ndo nikakuja na nilikuwa napenda hiyo tu kwa hiyo usanii sana. Nikaanza kuchonga zangu. So ikakuwa iko hivyo.
So talking of kuchonga ngoma eh? Wewe ujichongea ngoma, sio?
Eh, si ndio?
So msee kama ako pale kijani na anasema like mi ni msanii lakini mistari sina. Unaweza chongea msee ngoma?
Mimi hiyo ni biz.
Eh. Uko fiti?
Kainalipa, mi namjenga tu, si ndio?
Eh. Eh. Aya, so vile umesema wewe unafanya genge, si ndio?
Eh.
Genge kwanza, genge tu ni ngoma gani kwa ule msee ajui?
Genge tu ni hizi mangoma wa kaza kina Edhi, kuna cheki eh?
Oh, hawa kina Ethic, sijui hawa wengine kina
Kina Edhi manze Boondocks, Uchunguru Family.
So mbona ulichoose hiyo kwenda hiyo njia ya gengeton? Mbona si gospel, si bongo?
Kwanza mimi unacheki, mimi nilikuwa nikuwe msanii wa gospel.
Aya buda, alafu ikakuaje?
Sijui venye ilikuwa, sijui nini happen manze.
Eh.
Mi hadi nikienda studio nilikuwa na plan ya kufanya gospel.
Eh. Ehe.
Juu mi unacheki Bahati.
Eh, eh.
Huyo msanii nilikuwa namwangalia manze.
So wewe ulichange role model wako kutoka Bahati jo ukajileta jo kwa Meja.
Lakini sijui ni nini manze, si unajua eh.
Noma sana. So far how many songs have you done?
Eh. Sasa nimefanya mangoma tatu.
Ngoma tatu.
Lakini mangoma ni mingi, ni venye sijaingia bado studio.
Eh, tunasema sasa zenye ushaingia studio ukarekodi.
Eh, ni tatu.
Hizo ngoma tatu ni audio, video au
Kuna video mbili na audio ingine bado moja. Yeah.
So hiyo tunangoja ikuwe released like when?
Soon.
Soon eh?
Tuseme soon.
Soon utajichaka pale kwenye studio alafu ikue come through, sio?
Vinome, si ndio?
So umesema umefanya 3 songs.
Yeah.
Kwa hizo song tatu umefanya peke yako ama umepiga collab?
Nimefanya na msee, sijafanya ati peke yangu.
Haujafanya peke yako.
Yeah.
So in short wewe kwa music uko na gang yako.
Gang ilikuanga, but sasa mimi niko solo manzi.
Eh. Eh, ushaamua umeona tu after 3 songs mazee ukaona jo hapa. Hata vile Biblia husema ati two cannot work together unless they agree. Ukaona ni vizuri ufanye music on your own eh?
So unajua kwa gang kuna kuanga na vitu mingi manzi. So mimi nilichekingi kuna place unaweza cheki unaona hapa kuna place mnasonga manzi, inabidi tu unajitoa tu roho safi.
So ulijitoa tu.
Mimi nikajitoa tu nifanye mziki kimi Kimi.
Kiwe. Na so ukiwa peke yako umefanya song yote? Hata kama hujai release yani.
Ah, sahi next week hadi naingia studio, kuna yenye nakuja noma sana.
Inaitwaje maybe?
Maisha mziki.
Maisha mziki. Maisha mziki jo inakaa itakuwa moto sana, itatesa hizi street sana.
Itakuwa noma jo. Si ndio jo, itatesa manze.
So me about the upcoming project, what we can tell you from Sharo Films ni ati tunaweza kuambia tu we wish you all the best.
Thank you.
Na ukiingia pale jo, do your thing, eh? Jiachilie jo, you never know, maybe hiyo ndio project itakufikisha to the next level, sio?
Si ndio jo.
So ktrues, eh? Wewe mzazi wako time alisikia mazee ulienda ukaambia pero mazee, mom, dad, mazee mi nataka kufanya music, najua haikuwa rahisi, sio? Juu mzazi unajua kuna Kenya alikuwa anapania we ufanye, lakini wewe ukachoose music. Ilikuwaje? Ilikuwa rahisi kuwa convince?
Kwanza mi kenye tu nitasema mi nashukuru tu. Nacheki my mom. Amenisupport manze.
Your mama anakuaminia mbaya.
Vibaya sana manze.
Big up to mama jo.
Jo. Please huko jo ujue mi nakupenda. Tuendelee na hiyo support kabisa.
Najua your mom jo ana watch his stuff na najua amefeel poa kukuwa unamrecognize kuwa amekupiga support major sana, na tunaomba kuwa atazidi kukupromote, sio?
Kabisa.
So ktrues, eh? So apart from music, what else do you do?
Mi ni dancer.
Wewe ni dancer?
Si ndio?
So nikitaka sasa tuseme niko na event weekend na sina dancer jo, naweza kukuita come through, sio?
Nikuje nichafue huko. Niko na mbugi yangu hapo hivyo. Najiita Groovy.
Unajitaje?
Groovy Dance Crew.
Aha. Mko wasi wangapi hivi?
Tuko mtu 8.
Mtu 8.
Si ndio?
We sasa ukiwa mmoja wao ama au ni mtu 8, we ndo wa 9?
Mimi hadi nakuanga hapo hivyo top 5.
Noma sana. So ktrues, kwa journey yako ya music, have you ever worked under someone?
Acha niseme
So ilikuwaje? How was the experience? Ama uli breach contract?
Hapa huku ati na contract man. Ni ile tu pia ilikuwa na support. Ilikuwa tu tunasapotiana. Si ati ni kitu ati ilikuwanga ati contract man. Kusapotiana tu.
So kwa ilikuwaje ama mlikam tu into agreement mkaona pia wacha tu hiyo ka project kakadai ama ilikuwaje?
Ya, sijui nitasema nini. Lakini jo
Wacha turuke hivyo vile maboi uruka mimba, tuende to the next question, au sio?
Ile tu kuwa jo.
So ktrues, eh? In a span of 5 years unajiona wapi kwa journey ya music?
5. Najua na mimi nitakuwa faa juu si unajua Jaja yuko.
Jaran things.
Si unamwaminia tu.
Kama K.
Kila kitu nafanya aminia Jaja. 5 years mimi nitakuwa faa.
And in those 3 songs ambazo umefanya, which is your favorite? Najua lazima kuna ka favorite yako yani. Kuna ile moja unasemaga hii. Hai, hii hapana jo.
Favorite yangu ni Stima Sio Taa.
Stima?
Sio Taa.
Oh, stima sio taa. Unajua ukisema mbio jo msee anasikia ni kama unabonga jo ki Chinese. So hebu tugusie kidogo. Kidogo tu.
Oh. Stima sio taa, stima sio taa, stima sio taa, buda stima sio taa, stima sio taa, nasema stima sio taa, stima sio taa, stima sio taa. Wananiita mat juu ya vile mi wabeba, wana feel tag juu ya vile mi wabega. Mbogini ya E-Town, jeshi yangu yote, pia na magios na mabes tuliflika. Big up, big up, big up. Feel tag, big up, big up, big up. Feel tag, siwezi jigamba ati nina makiria. Waminia kijana bila majigambo, na akiteko wekubali tu ametokwa, na ukitokwa jukubali tu ametokwa, na ukitulia tu ametekwa, teka mwingine pia we jaminie.
Noma. That's a big tune, man. Huh? So hiyo ngoma mtu akitaka kuisikiza anaweza tune in pale YouTube ama
Hiyo ngoma bado kupostiwa manzi.
haijapostiwa? So that is an amazing music.
But
Nimeisikia.
soon itakuwa posted.
So hiyo ndio after hiyo yenye next week tungojee utairelease, au sio?
Si ndio?
All the best, man, all the best. Na tunajua hiyo ngoma, hiyo ngoma, ai.
Vile nimeisikia, ai, iko fiti jo. Mistari umezipanga fiti, flow iko fiti, yani kila kitu iko fiti.
Naiaminia jo.
So I would like you to tell us like which is your biggest challenge kwa journey ya music.
Challenges ni mingi manze.
Zitaje tu, zitaje tu.
Unajua tu. Kwanza unajua tuseme mziki inataka do manze.
Ah, ni kweli kila kitu, kila biz kama una take music kama biashara lazima do.
Nataka do. So unapata time nataka kwenda studio ni record kangoma, hakuna do, sina do.
So
Alafu kitu ingine ni ati unacheki beshte yako mwenye unaaminia sana. Manze unapata huyo hata ndo huyo ni hater manze.
Ndiyo biggest enemy chini ya maji. Mazi inakuwaga hiyo jo. Hata sisi jo iko tu hivyo.
Unajua unamsukumia link na yeye asukume, unapata hawezi. Hata kwambia ni sawa tu.
Lakini huwezi ona amepost.
Haiwezi.
Mazee tuna hope jo hizi raia jo zitachange, au sio?
Ai.
Kuna siku tutakuwa pale juu, tutakuwa ukipost tu ka dot tu hivi, wanaanza kuretweet, wanaanza kupost ati ktrues amepost ka dot.
Lakini
Unacheki? Lakini all in all kitu una need ni kuwa patient.
manze.
Unajua good things take time, unaona?
Yeah.
Na sisi kama kutoka kwa Sharo Films si waambia msee sky is the limit. Na ile siku God ameset kwa kitu ataomoka, hakuna msee anaweza zuia, au sio?
Yeah.
So kuna mzazi ako pale home ana watch, na kuna mzazi pia usema kuwa side ya music hapana. So ungemwambiaje? Nataka utumie the camera on your left, ubonge na huyo mzae, ujiachilie, umconvince. Take your time now.
Oh, mi kenye tu nitakwambia we mzazi mwenye unacheki mtoi wako ako na talanta manze ya mziki, usimwambie asifanye, ati umwambie oh soma soma. Talent inalipa jo. Mwaminie tu kenye anafanya, wewe mwaminie. Masomo si ati inaweza kufanya ati hii. Si wote tunatafuta do, unacheki? So pia mziki inalipa. Wewe mwaminie tu.
So our parents watching at home, tuna hope mmesikia vile ktrues amesema na vile mi na wacha ni stress on what he said. Mzazi ambaye uko home na uko na kijana, uko na msichana, uko na mtoi, unaona ako na talent, talent tu any, si lazima ikuwe ni ya music, talent yoyote, it's up to you to nurture that talent. Na pia ujue hata wale wase unaonaga wako pale juu ni kwa sababu kuna mse alikuwa patient na wao akawasukuma na ndo manake wakafika pale. So kama uko na mtoi pale unaona ako na talent yoyote, wewe kama mzazi, the biggest promotion unaweza fanyia huyo mtoi ni kumshikilia ndo aweze kufika the next level, au sio? So ktrues, tukimalizia malizia, tuseme msee anataka ukamu perform, unakuwaga na places specific zenye unaweza perform ama wewe unaweza jiachilia kwa nini yoyote, event yoyote?
Mi najiachilia tu. Borake tu inalipa.
Yani we event yoyote uko sawa?
Hata ni gani, wewe niite tu, mimi nitakuja nichafue. Si unajua tu.
Unajiaminia mbaya sana.
Mimi najiaminia.
Me, I like your confidence mazee. Na najua na hiyo confidence buda. Ai, sioni utafika mbali sana hata kuliko vile unajua. Unaona?
Kwanza unajua mimi kitu nishaifanya crazy ni kitu moja. Unacheki mimi nikifanya bado nilikuwa nachonga mistari jo.
Buda jo, usiniambie ulipresent mistari kwa nini, kwa exam bana.
Unacheki kwanza mi hadi hawa sasa tulikuwa tunachop nao bado ukawaulize saa hii ukawapatana na wao uulize. Mi daro mi nilikuwa nashinda tu mimi mistari tu, mistari tu kuzichonga.
And talking of Daro, umesema Daro sana. Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Bag ilikuwanga tu sijui niseme nini.
Which year was that?
Tutaongea siku ingine, tutaongea siku ingine, hiyo itakuwa siku ingine.
No, so guest wetu, tukimalizia malizia, tuseme kuna msee pale ako pale mtaani na angetaka ku view your content ama pia angetaka ku communicate na wewe. Kwanza before hata tuende hapo kwa kujiachilia your handles, wewe ni wale msee utapigiwa simu ama alafu ujitoe, ama wewe ni msee uko available?
Mi niko available man. Mi niko tu, ukinipigia hivyo mi nakuja na tupige busy. Vibaya sana.
Hautamtoka.
Siwezi kutoka.
So sasa ningetaka ujiachilie, tell your viewers your handles, mtu akitaka kukupata hizo zote waambie. Take.
Tumia the camera on your right.
Yoyo watu wangu, hapa ni ktrues kama kawa. Unaweza nipata IG ktrues Official, Facebook Noisemaker wa Embu hapo hivyo, YouTube Noisemaker nini ktrues Official. Nishtue tu namba yangu utanipata hapo hivyo, utachukua tutabonga tu.
Hauko Twitter, hauko?
Niko huko hivyo ktrues Official.
ktrues Official. So basically wewe una major na ktrues Official, apart ya Facebook unajiita Noisemaker wa Embu.
Kila place.
So mtu akiona Noisemaker wa Embu usifikirie ni kajamaa kama mwenda wazimu jo. Ni mzito hapa.
Ni mzito jo.
So guest, thanks so much for coming through. Na tume appreciate sana vile umejifikisha kwa hizi street za Sharo Films.
Shukran.
Na all we can tell you ni ati keep doing what you know is right and always remember good things take time. Na usisahau kuwa Jaran things, au sio?
Jaran things.
Jaran things, watu wangu.
Kabisa kabisa.
So tumeshukuru sana vile umecome through, Buda, na tunakuwish all the best tena, na tunajua music will take you to the next level.